Bana, mara ya kwanza kabisa mtoto wa Bi Hadija huyu hapa anaitwa Zuchu, ukipenda zaidi mwite Zuhura, amemkataa mchana kweupe Chibu Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi nimeona kimewashangaza sana. By the way, pia nitakufahamisha kiundani zaidi kwa sababu unafahamu huenda umekutana na hii story alafu unajiuliza hizi mambo zimekaa kaa vipi hizi. Yaani Zuchu anaanza vipi kumkataa bosi wake huyu hapa Chibu Diamond Platnumz brother, ambaye amekuwa anapiganiwa ama anang'ang'aniwa na watu wengi sana. Sasa ziko mambo mingi ambazo zinachanganya watu, especially pale ambapo unakutana na watu wanasema eti Zuchu kamkataa Chibu. Amemkataa vipi? Inabidi nikufafanulie kiundani zaidi. That's why pia nimekuwa nakwambia kwa karibu mara nyingi na TV yako hii hapa ya Hot Chamber, ili mradi basi uweze kufahamu mambo kibao yanavyoenda hapa town. Kwa kuna vitu kama hizo hapa. Sawa. Nimepita na jumbe ya jamaangu mmoja hapa down, naona kile ambacho umeweza pia kuniandikia juu ya hili jambo la Zuchu kumkataa Chibu Diamond Platnumz, kwa sababu kuna sehemu watu wanasema eti kama akamtukana hivi. Hapana bwana, hajafanya hivyo. E bana, ilikuwa hivi leo mapema tu, I think ni jana hivi mida fulani ya jioni. Ndio story hizi za Zuchu kumkataa Chibu na vitu kama hizo hapo zilianzia hapo, kwa sababu Zuchu ni binti ambaye sasa hivi ni naweza nikasema ni mtu ambaye ni kioo cha jamii, lakini pia ni public fulani hivi, mnasemaga ni socialite au public figure eti hivyo. Yani ni mtu ambaye yuko sana, vitu vyake viko wide, viko public sana, kila mtu anavifuatilia kwa chochote ambacho atakizungumza. Kwangu mimi hili hapa naweza nikaita jambo jepesi alifanya, lakini limekuwa kubwa sana mpaka sasa hivi. Ukipita huko ma Instagram ndio mada kuu sasa hivi kwamba Zuchu kaamua kulikataa hili jina bwana. Alikuwa yuko kwenye simu yake hii hapa, nafikiri ndio hii simu ambayo sasa hivi yeye ni balozi wa kuiwakilisha hii hapa mpya, ambayo amekuwa akifanya mara nyingi kujichukua chukua video sana, selfie na vitu kama hizo hapo. Sasa wakati ameweza kujirekodi, nafikiri pia yeye alitaka hili jambo lije tu duniani watu waweze kuliona. Ukijumlisha sasa na story ambazo zilikuwepo hapo juzi kati kwamba yeye pamoja na Chibu hawako noma. That's why pia juzi kati uliona amedelete picha za ndugu yetu pale kwenye Instagram yake, alifuta picha za Diamond Platnumz zote, baadaye akajibu kwamba hakufanya hivyo, bali simu yake ilikuwa hacked, yani kuna watu walihack ili mradi basi kumgombanisha tu na Chibu. Leo bwana, kwa mdomo wake mwenyewe kamkataa blaza yetu kweupe. Sasa wakati yuko na hii video anajirekodi, kuna dogo mmoja hivi nafikiri ni miongoni mwa majanja ambao anaishi nao nyumbani kwake pale, kama si mfanyakazi wake huyu basi ni miongoni tu mwa ndugu zake, kwa sababu sura yake haijaweza kuonekana. Huyu ndiye aliyeanzisha hii vita bwana. Kwa hiyo kama umekutana na hii story huko, jua kuna dogo ndo alianzisha huu mchongo. Wakati Zuchu yuko live anajirekodi, dogo akamuita Bigi. Unajua hili jina sasa ni la Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu bwana akamuita Zuchu hilo jina Bigi, na baada ya kumuita Bigi watu wengi wakajua, aha, kumbe Zuchu huwa anaitwa Bigi pia nyumbani kwake. That's why pia kuna hizi story kwamba yeye na Chibu kuna mahusiano, kwa sababu hili jina ni la Diamond Platnumz la Bigi. Yaani wengi wanamuitaga Bigi hivyo. Nafikiri wewe ni shahidi pia hapa, si kwamba nazungumza tu, na wewe pia unaongeza na za kwako bwana. Hili ni jina ambalo lina sound mara nyingi sana, watu wanamuitaga Bigi Bigi. Kwa hiyo baada ya kumuita Bigi, ambapo watu wengi walistuka sasa kwamba hey, Zuchu siku hizi anaitwa Bigi na alomuita ni mtoto ambaye yuko nyumbani kwake. So ikasaundi hivyo kwamba kuna watu wakasema labda Chibu alikuwepo ndani mwake, that's why dogo akanamuita Bigi Bigi. Lakini kitaalamu zaidi hapo naambiwa hili jina anaitwa nyumbani kwake Zuchu Bigi. And alichokijibu Zuchu ni kwamba akasema, naomba ukome, hili jina sitaki kulisikia kabisa hapa ndani kwangu. Sasa hapo utakuwa umeelewa kwamba kwa nini umekutana na hizi story huko kupitia kwenye Instagram, watu wanasema akamkataa, akamkataa. Maana ya kumkataa ni hapa, kwa sababu baada ya kuitwa Bigi amesema hili jina sitaki kulisikia kabisa hapa nyumbani kwangu, kwa maana kwamba hataki kusikia kitu kinaitwa Chibu kwenye mjengo wake pale. Na sasa hivi ukizingatia pia kuna story mingi juu ya Chibu kutokuwa sawa yeye pamoja na Zuhura kwenye mapenzi yao. Kwa hiyo inawezekana penzi pia limevunjika, lakini kilichobaki ni kazi, kwa sababu yule ni bosi wake. And that's why pia juzi uliona alipandwa na hasira akaamua kudelete picha zote na kumblock Esma Khan ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Unadhani Zuhura hizi mambo zinamfikisha wapi kama ataendelea na tabia hii? Kwa sababu mapenzi huwezi kuficha hasira bwana, kazi zinaweza zikaharibika muda wowote kama yeye na Chibu wataendelea kufanyiana hivi ambavyo wanafanya. By the way, pia fahamu hivyo ndivyo alivyozungumza kwamba hataki kusikia jina la Bigi kwenye mjengo wake. Kama umesikia story watu wanasema Zuchu kamkataa Chibu, hii ndo maana yake halisi. Unaitizama Hot Chamber, mimi ni kazini wako naitwa Samba. Nijuze nikujuze, tujuzane. See you next time.